You think Wakenya wampendi?
Willy Paul kiukweli hata ukienda sahii kwenye mavideo zina trend, Wakenya wanaandika pale live, we don't even listen your music, you can't even sing. Unanielewa? Unaweza kuimba ukikutana na Watanzania unaandikiwa na nini, unaniget hiyo kitu? Wakenya hata ukienda kuna blog ingine hapo kubwa kubwa tu hapa Kenya, ukiangalia hizo almost 1000 comment wanasema, "Hey, Willy Paul, kwenye hii kitu umeweka show yako, utakuja wewe na mbuzi. Sisi hatupendi mziki ya kwako, ila tuna support Kenya."
Okay, wewe una shida na Willy Paul?
No, mi sina shida, nampenda sana brother, but kitu ambayo nataka akuwe anyooke ni ameharibu the golden chance ambayo amepewa ya kuweka sawa mambo yake, kwa sababu ukiangalia, mi namfuatilia toka kitambo, toka ile jinyonge, sijui najinyonga ama najitundika, unaniget? Mi ni fan wake somehow, sina fujo na Willy Paul, but Willy Paul amekosea kucombine ugomvi wake ama ile intention yake ya kiki na taifa zima la Tanzania. Hiyo atasababishia fujo kwetu sisi ambao tunakuja Tanzania, si unaniget? Sisi tukija Tanzania alafu yeye kashasema kabisa, oh, Watanzania sijui kitu gani gani gani. Watanzania watasema nasi hatutaki wa Kenya, na issue ilikuwa tu ni yeye na Diamond, unaniget? Na hata issue sio yeye na Diamond, kwa sababu Diamond haja do anything, hajaongea na Willy Paul. Diamond hakushuka kwa show, hakushuka chini ya gari. Diamond hakuonana na mtu aina yoyote, but inakaa aliplan kukuja kuharibu show ya Diamond.
Okay, unahisi kwa nini mpaka sasa hivi waandaji wa show hawakutoa tamko moja kwa moja dhidi ya Willy Paul licha ya kwamba walitoa lile tamko lao kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea, ila bado alijawa wazi kuonesha kwamba kama Willy Paul aliharibu ama Diamond aliharibu?
Unajua Vido, ukikuwa smart unaweza jua, angalia official statement ya Furaha City, sio unaniget? Imeandika inaomba samahani sana kwa audience ilikam, unanielewa? Walijaribu kucommunicate na Diamond but management ya Diamond hawakuelewana, lakini wanashukuru kwa show safi ambazo zimefanywa na wasanii wote na wasanii kutoka Wasafi wakamentioniwa majina Rayvanny na Zuchu. There is no Kenyan artist name was mentioned.
Why?
Unanielewa?
Do you think why?
Obvious hawakupenda tabia za Wakenya wenzao, Wakenya wetu. Kwa sababu gani? Hawa ni wageni wamekuja kwetu nyumbani, kwa nini wafanyie fujo? Ingekuwa ni sisi tumeenda Tanzania tumefanywa fujo na Watanzania, hiyo tuna haki kabisa ya kupiga makelele, kwa sababu kwa nini wageni wetu watufanyie fujo? Sijui unanielewa? So hata Furaha City hawakupendezwa na hiyo kitu. That why hata ukiangalia vizuri kwenye statement yake pia Willy Paul alisema hawa wasee kuna cartel hainitaki kwenye hii show. Hata hii nafasi ya mimi kuja kuperform ni bosi owner wa show ndo amempea space ya kuperform. So obvious tayari Willy Paul ako na shida, na hiyo kila mmoja anajua, kwa sababu Willy Paul ako blacklisted. Unajua hawa ukileta ukikuwa una behave kwa video, unajua lazima kuwe na discipline.
Of course.
Unaweza make do sio na mbogi na kupigia kelele ama audience, oh, pose pose ama fans, but kama una behave ujinga, ustupid, unadhani sio na kuterminate, kwa sababu hawa watu wote wako connected, brother.
Of course.
Hii ni system na hii system ndio ina come up kukua cartel. Na alishawahi siku moja kutoa statement kwamba oh, kuna cartel hazinitaki. Huyo ni Willy Paul, kuna cartel hazinitaki, zimeni blacklist.
So huenda labda mdomo unamponza kuandika mitandaoni pasipo kufikiria, kuchuja, huenda ikawa inamponza.
Mdomo uponza kichwa. Ndio maana hata nyoka akijaribu kung'ata mtu anapondwa kichwa na kufa. Siku zote mdomo unaponza kichwa, brother. So na kitu ingine amejaribia zaidi baada ya kuletea international artist fujo. Unaget? Ah, brother, kama ni clouds, sawa, kama ni kiki, kama ni matusi, ni poa, tumezoea kwenye hii industry, ni kitu fiti, inachangamsha industry, but kuharibu kazi ya mtu, that is a mistake.
Sure.
Unaniget?
Mimi nataka kujua mtazamo wako kuhusu, mimi ninachojua Willy Paul na uongozi.
Ndio maana hata wakati wanaleta vurugu na Diamond, hujamuona Diamond ashuke, alikuwa anahangaika nani? Sallam SK. Ulikuwa na management, na labda hii inayotokea hii Varangati kupigana, kupigwa, inaleta picha gani kwa msanii, hasa tunazungumzia kwa Kenya? Tujibu hayo maswali mawili.
Cha kwanza, management ya Willy Paul nadhani haiko mature enough. Unaniget?
But ana management.
Labda mi niliona tu washikaji shikaji wana marasta rasta hapo, vibonge vibonge tu, wembamba wembamba wako tu hapo, unanielewa? Tukizungumzia management, ukimweka Diamond na ukaweka Salamu Kipala, yule Kipala, unajua isa ya Kipala huyu ni manager, unaniget? So mi siwezi sema Willy Paul ana management. Management mazee, ai man, ako na watoto wenzie. Alafu management inajua kupangilia vitu brother. Ukikuwa una fuck up, ukikuwa unaongea bullshit kwanza brother, kwenye management unakuwaga umefundishwa, huwezi ongea bullshit mbele ya kamera, unaniget? Huwezi ongea vitu ambazo zitakubania bridge international na inside of your country, unaget? But yeye ame blame everyone pale alipokuwa, oh, walioandaa hii show hawanitaki, unaget? So kikwetu sisi, unajua huku kuna class ya hizi klasi zote zinaendesha magari magari kama sisi wakina Ten Balls, we don't even give a, unanielewa, kuhusu hii kitu imetokea, imehappen, kwa sababu that show was a very classic show. Kiingilio ya chini ilikuwa karibu $20, unanielewa? VVIP ilikuwa inakaribia $50, very classic. Sasa kuna audience kadhaa, kuna audience tunajielewa na kuna audience ambayo wana comment juu ujinga sana, na hata do ya kuingia kwenye kubuy ticket brother hawezi. Washikaji wanatoka ghetto, washikaji wako kwa ocha huko, unanielewa? Washikaji wanachunga ng'ombe, hao ndio audience ya Willy Paul.
Lakini wanaamini watu kwamba watu wanaotoka ghetto ndo wanasapoti sana mziki vizuri kuliko hata hao ambao wako mnahisi ni classic.
Brother, classic unatengeneza do iko kwa watu classic, but huwezi sikiliza msee ambaye yeye hata hataki kuja kukua sijui ambassador wa nini. Huyo anakushauri kitu gani brother? We aim yako ukuje hapa ukuwe ambassador maybe sijui wa Coca-Cola, ukuwe ambassador wa ile inaitwaga Asa, brand kubwa kubwa, si ndio?
Brands kubwa kubwa.
Sasa mtu ambaye anatoka ocha anachunga ng'ombe ama mtu mghetto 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 anakuadvise kitu gani? Si anakuadvise kitu ambayo yani kama wewe umeoa na mshikaji ambaye yeye ni hajaoa, bachelor, anakuadvise kitu gani kwenye ndoa?
Hajaoa. Bachelor. Sell.
Umeget? So Willy Paul yeye anataka kushindana na Diamond. Hiyo ameweka wazi from the beginning ya career yake. Na Willy Paul ni copycat ya Diamond. Ukiangalia yale mabridge, ukiangalia vile anavaa zamani, unanielewa? Kipindi akiimba gospel, Willy Paul was a very big artist and everyone loved him. We still as normal people, we still love him. But the business owners, CEOs, event organizer, they don't love him. They don't like him. Unaniget? Kutokana na tabia yake, Wakenya wote sasa wanamchukia. Unaniget? So mimi niliambia Willy Paul, kama unahitaji kushindana na Diamond, cha kwanza anatakiwa kuwa professional. Kama unataka kucompete na Diamond, unataka ubuy hizo gari zote ambazo Diamond yako nazo. Kama unataka kushindana na Diamond, own medias Diamond ana own. Unaelewa? Ujue uwezi niambia video mimi na wewe nataka tushindane uzuri, na afu sasa kigezo cha uzuri ni kukua white skin. Mimi ni black. Nikitaka kushindana na wewe itabidi nitani kwanza white skin. Una get your point yangu? Niliambia Willy Paul, hata Diamond sasa akisema anataka collab na wewe but anataka kufly out in USA. Unajua hata miss the chance kwa sababu sidhani hata kama Willy Paul ako na passport ama ako na visa, unanielewa hiyo kitu? Pengine labda ako na passport but hawezi kupata visa instantly. Unaniget? So nia yake ni kushindana na Diamond but kiukweli hawezi kushindana na Diamond. Simple.
Sawa, kwa kumaliza, Wakenya wameonekana kuna wengi, baadhi yao wamechukizwa, wamekuja mitandaoni wameandika, wako ambao wamechukizwa upande wa Diamond, wako ambao wanadai hawako upande wa Willy Paul.
Sana. Sana. Yeah. Yeah.
Wewe ni Mkenya, upo kwenye industry ya entertainment, unaona vitu hivi kwa upeo wako na upimo wa kile kilichofanyika na kwa kuchuja, bila kusema kwamba uko upande wa Diamond wala upande wa Willy Paul, unaonaje kiufupi kwa kile kilichotokea na haya machafuko ambayo yapo?
Yeah. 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 Brother, kwanza machafuko yanaletwa na watu ambao hawakuwa hapo.
Mimi naweza kuongea very clear kwa sababu nilikuwa hapo na nimeona everything na nilikuwa hapo kwa kila msanii, unanielewa? So hawa ambao wanaongea bila kujua anything ni wana clout, wanataka hiyo, unanielewa? But kwangu mimi kitendo alichokifanya Willy Paul akifai, anatakiwa kukuja kuomba msamaha kwa Wakenya, si Diamond. Achana na Diamond. Diamond amezoea hizo mbwembwe nyingi. Wakenya walikuwa wanalia kwa sababu ya Diamond, brother, unanielewa? Njiani, when I was on my way, Wakenya wanalia, maze, Willy Paul amesababisha hii kitu, hatujaona Diamond. Willy Paul mwenyewe amesababisha, mimi sijakutana na Diamond kwa sababu mimi nilienda pale for the business. Nilikuwa nishaanza kuongea na Salamu na yule meneja yake mwingine. Ashuke chini Diamond, hata aingie kwa tent niongee na yeye, ushanielewa? So Willy Paul anahitaji kuomba msamaha kwa Wakenya waliolipa pesa ticket wakasubiri, unanielewa? Unajua Wakenya waliondoka muda gani? Wakenya walikaa pale to 5 5 5:50 40 hapo. Kwa hiyo ni kama 6 wakisubiri Diamond.
AM.
Yeah.
No, sawa bana.
Yeah, na watu walikuja kwa ajili ya Diamond. Show nzima watu walikuwa wamekuja kwa ajili ya Diamond. Simple.
So watu wengi wameumia sana Diamond kutoka.
Sana watu wamelia, brother. Mimi ningekuwa nimerekodi ningeona hizo vitu.
Watu unamuadvise ni Diamond kwa hiki ambacho kimetokea. Maybe anaweza akawafurahisha tena Wakenya ambao hawakumuona.
Diamond, Unajua Diamond ni msanii mkubwa ya, but siwezi hata sema eti aje afanye show free kwa sababu alikuwa hapo. Siwezi muadvise Diamond a feel hiyo sad, ni unprofessional organized ndio imesababisha Diamond haja perform. Unaniget? So mi siwezi mwambia Diamond eti "Oh, umefanya kitu kibaya, umekosea." No man. Diamond alitaka kuperform kwenye time yake, Willy Paul alikataa kuperform kwenye time yake. Nani mwenye makosa hapo, brother?
That's nice.
Sawa.
Yeah.
Metisha mzee wangu.